Yes, back again kwenye Refresh na moja kwa moja tunadondoka kwenye front page Kibongo Bongo, na leo tuko na Hawa Ntarejea. Unajua kwamba nafsi na roho vitajawa na simanzi, upofu na moyo. Yeah man, nadhani tutakuwa tunakumbuka hiyo ngoma ambayo back in the days sana alishirikishwa na Diamond Platnumz. Of course, Juni 24 tulipata nafasi ya kufanya interview na Hawa Ntarejea, tulimtembelea mpaka nyumbani kwao na alielezea namna ambavyo anapitia wakati mgumu sana wa kimaisha, lakini pia miongoni mwa changamoto ambazo alikuwa anapitia ni familia yake kutaka kuuza nyumba ya urithi bila yeye kumshirikisha. So nataka tukukumbushe hii interview, tujikumbushe, alafu tukirudi nitakwambia nini ambacho kinaendelea.
Da.
Pole sana.
Asante. Ni bora kusema. Ni bora kusema. Kuna vitu haviko sawa. Hata ningepata ushauri tu kidogo.
Ushauri wa
Kama wewe unanishauri vipi kwa jambo kama hilo? Baada ya kujenga kila mtu anataka nyumba iuzwe. Mimi sijakataa. Wakati marehemu baba anafariki aliandika kabisa, aliacha karatasi ambayo imeandika watoto wangu mimi ni watatu, kama katutia ubaya. Nipo katika situation ambayo sielewi, alafu
Pole sana.
Sawa, so baada ya kufanya hiyo interview na Hawa Ntarejea, of course ilienda viral sana, na siku ya Jumamosi tulipokea simu kutoka kwenye taasisi ya Sisi na Mama ambayo iliona pia interview hiyo na ikatuomba tuweze kuwakutanisha hiyo taasisi pamoja na Hawa Ntarejea, na walimcheki Hawa Ntarejea na kumuuliza ni kitu gani ambacho pengine wangetamani wamfanyie. Hawa Ntarejea alisema kwamba yeye anatamani apatiwe friji kwa ajili ya biashara yake ya kuuza barafu pamoja na ice cream. So sisi pamoja na taasisi hiyo hapo ya Sisi na Mama tukaungana kwa pamoja kuelekea mpaka Kigogo nyumbani ambapo Hawa anakaa kwa ajili ya kumpelekea rasmi friji hilo ambalo yeye aliomba, kama ambavyo taasisi ya Sisi na Mama walivyomsikiliza na kumpelekea friji hilo na kuweza kumsaidia. So twende moja kwa moja mpaka Kigogo nyumbani ambapo Hawa anaishi kwa ajili ya kwenda kumpelekea kile ambacho yeye alikiomba.
Kwanza naitwa Alfan Hassan Kingama ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya Sisi na Mama. Lakini katika kupitia interview yako ulitoa maombi ya uhitaji Kwa yoyote anaweza kukusaidia. Lakini baada ya kuyaona, kutokana na sisi ni taasisi ya Sisi na Mama ambao tunashiriki matendo ya huruma kwa jamii tu, ikatugusa. Lakini vile vile ndani ya maombi yako uliomba freezer. Sasa leo tukasema sisi tuje tukushike mkono, ambao leo ni siku ya msichana duniani, lakini tunamzungumzia huyo huyo mwanamke duniani vile vile. Lakini katika moja ya nani zetu, kazi zetu ni kuhamasisha watu pia vile vile kwenda kupiga kura wakati ukifika tarehe 29 Oktoba. Sasa tukaona pia pamoja na tuna ajenda zetu tunazoendelea nazo na matendo yetu ya huruma kwa jamii tunayoyafanya, lakini tuje kwako Hawa kukushika mkono, na ndio maana leo tumekuletea baadhi ya vitu kama unavyoona. Kuna freezer ile ambayo ulikuwa umehitaji, lakini tukasema hapana, freezer tu haitoshi. Kuna mchele, kuna maharage, kuna sabuni, kuna pampers kwa ajili ya mtoto, kuna unga. Hii yote ni katika kukushika mkono, nawe uone kwamba wapo watu pia wanaweza naye kukusapoti kwa mazingira yoyote. Kwa hiyo asante sana, na hii ni mojawapo ambayo kwa ajili ya mtoto. Lakini kuna hivi sabuni. Yeah.
Asanteni sana.
Hii freezer itakusaidia katika, unaweza ukatengeneza ice cream ikakusaidia kidogo kidogo, umeona, katika kusukuma siku, kwa sababu una mtoto anahitaji mahitaji naye.
Juice.
Hii ni kwa ajili yako, jisikie na wewe kwamba na sisi tuko pamoja na wewe.
Sawa, asanteni.
Haya, hakika sisi kama Refresh tunajivunia kuwa sehemu ya kurejesha furaha na tabasamu la Hawa, lakini pia kutimiza kile ambacho yeye alikuwa anakitamani kwenye maisha yake. Hem, tumpe nafasi kidogo Hawa aelezee furaha yake ni kwa namna gani ambavyo amejisikia baada ya kukabidhiwa rasmi friji ambalo yeye aliliomba, ambalo litamsaidia kwenye biashara yake ya kuuza barafu lakini pia ice cream.
Hawa, habari yako? Uko vizuri?
Salama basi. Niko poa.
Muda mrefu hatujakutana, tuzungumze kutoka interview yetu ya mwisho. Nafikiri interview yetu iliyofanya ndio ikawa sababu ya Sisi na Mama kuweza kukutafuta. Kwanza mara kwanza nakutafuta ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri na nilikuwa nasubiria kwa hamu.
Okay.
Nikamwambia nitafurahi.
Okay.
Yeah.
Sasa vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji uliombea tu freezer na vitu gani vingine?
Yaani niliongea nao kuhusu chakula tu. Chakula, lakini wakaniuliza kuna kitu gani ambacho unakihitaji kingine. So mimi nikaona bora ningepata freezer kwa sababu ya kujisogeza maisha ambayo naishi nyumbani.
Okay.
Maisha yangu ya kuungaunga.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahi.
So unafikiri why watu wanazidi bado wanakukumbuka? Yaani tutafanya hivi lakini bado Hawa bado ipo kwenye midomo ya watu wanamzungumzia kwa uzuri zaidi. Unafikiri kwa nini?
Sijui upole.
Pole. Okay.
Sijui na kingine pia. Sijajua, kila mtu ana mvuto wake kwa mtu.
Okay.
Kwa hiyo ni bahati yangu labda kupendwa na wengine. Wengine pia wanachukia hivi hivi.
Okay. Yeah. Okay. So unawaambia nini Sisi na Mama Organization? Kwa sababu wao wamefanya kitu kikubwa ambacho ulijaribu kuambia tu bana nahitaji hichi na wamefanya hivyo.
Mimi nashukuru sana, naombea Mungu katika kazi zao wafanikiwe.
Okay.
Yeah, wazidi kutusaidia zaidi.
Okay. Sawa, kila la heri.
Haya, asante.
Safi. Sisi ni Fresh ya Wasafi TV na tumepokea huu mwaliko tukasema kuja tufike ili kuweza kuzungumza na wewe kwa hichi ambacho umekifanya kikubwa sana. Kwanza nataka tujue cha kwanza kabisa. Sisi na Mama, kwa nini mliweza kuanza na Hawa kwenye siku hii kubwa?
Cha kwanza, Sisi na Mama tunashiriki matendo ya huruma kwa jamii, kwa maana mama na mtoto, wajane, wazee, walemavu na watu wenye uhitaji maalum.
Okay.
Tumeanza na Hawa kwa sababu katika taarifa tuliyoipata wakati anafanya interview tulimuona akizungumzia anahitaji msaada, kwa maana hata akiweza kupata freezer na nini. Kwa hiyo kile tuliweza kunoti katika kalenda yetu kwamba ikifika siku ya msichana duniani basi tutamfikia, na ndio maana tumeweza kuanza naye yeye. Lakini vile vile uhitaji wake Kwa sababu sio kwamba tukitoka hapa kwa Hawa na kwamba tutaishia hapa, hapana. Tunaenda kwa watoto yatima pia vile vile, kwa wale wasichana kwenda kuwapatia zawadi na vitu mbalimbali, kwa sababu nao wana uhitaji.
Okay.
Naam.
Sasa pengine kuna ambao ni wasanii wa filamu, muziki, wanatamani pia muweze kuwafikia. Watafanya nini kuweza kuwafikia nyinyi?
Mawasiliano yapo kwa upande wa wasanii ambao wana uhitaji, mawasiliano yapo, wakisema Sisi na Mama Organization, wakiingia kwenye Instagram, kwenye mitandao TikTok, basi watatupata wakitu DM, kwa sababu mawasiliano yetu yapo pia mule mule.
Yep. Okay.
Kwa hiyo wanaweza wakatupata tukawafikia, kwa sababu hatuwezi kuwafahamu wote wenye uhitaji, bali wengine wanatutaarifu na wengine tunawatafuta sisi kwa kuwagundua mazingira yao magumu.
Okay. Sawa, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Sawa, Hawa, habari yako?
Yes, hongera sana Hawa, tunakutakia kila laheri kwenye biashara yako, lakini pia sisi kama Refresh tuko pamoja na wewe, na sisi kama Refresh pia tunaishukuru sana taasisi ya Sisi na Mama kwa kuweza kumshika Hawa mkono kwa kile ambacho alikuwa anatamani kukipata. Lakini pia tuendelee kuwakaribisha wadau wengine na watu wengine ambao mnatamani kumgusa Hawa kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kutucheki kupitia Refresh, unaweza ukafika hapa kwenye ofisi zetu za Wasafi Media, Mbezi Beach kwa Zena. Una chochote kile ama unatamani kumgusa kwa namna yoyote, milango iko wazi. Yes, ni hayo tu kupitia front page. Tunaenda kwenye short break, tukirudi tunaenda kwenye connect. Mambo ni moto.